Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, direkta wangu ni Mudi TZA. Tunaripoti kutokea mtaa wa Songas jijini Dar es Salaam. Kubwa hasa ambalo limetuleta hapa ni kuzungumza na Stellah John Guna ambaye ni mama wa mtoto aitwaye Rehema Mnamka. Rehema ni mtoto ambaye alizaliwa akiwa na matatizo ya mtindio wa ubongo. Mama mzazi wa mtoto huyu anasema tangu akiwa mjamzito hakuwa na mahusiano mazuri na mpenzi wake ambaye ni baba wa mtoto, na hata pale alipojifungua mtoto alipoonekana kuwa na matatizo ya mtindio wa ubongo, baba hajawahi kumwona na hajawahi kutoa msaada wowote wa malezi. Akiwa katikati ya dimbwi la mawazo na stress za maisha, akakutana na Victoria Kamata, wengi wanamfahamu kwa jina la Vicky Kamata, ambaye ni CEO na founder wa Victoria Foundation, na akaahidi kumsaidia.
Mtoto wangu alizaliwa hivyo kwa sababu hata mimi nilivyojifungua niliamini kwamba ni mtoto ambaye yuko kawaida, lakini kadri siku zilivyokuwa zinasogea akaanza kupata maradhi, kumpeleka hospitali, ikaonekana tu amepata homa ya manjano, degedege na vikatibiwa. Kwa hiyo niliamini kwamba tumesha solve tatizo la hiyo changamoto aliyoipata, na niliamini kwamba mtoto wangu atakuwa kawaida. Lakini kama tunafahamu umri unavyozidi kusogea, miezi 3, 4, unaamini kwamba mtoto anaweza kuanza kukaa, kuanza kutambua mama, kuna vitu vile vya kitoto anafanya. Kwa hiyo nikaanza kuona mbona mtoto wangu mimi havifanyi. Ndio sasa nikaa, kwa sababu nilikuwa na kliniki pale Muhimbili, kurudi ndio baadaye anakuja kufanya kipimo cha kichwa, wakaniambia mtoto amepata utindio wa ubongo. Kwa hiyo vitu vyake vingi sana vitachelewa kukua kama mtoto wa kawaida. Kwa mpaka sasa hivi unavyomwona ana miaka 3, ni mtoto ambaye hawezi kukaa, hawezi kuongea, shingo yake bado haijakaza kama unavyoweza kuona. Haijakaza, kwa hiyo bado hana uwezo wa kufanya kitu chochote. Lakini pia anapenda sana kuishukuru Victoria Foundation kwa sababu toka nilivyoanza kufanya nao mawasiliano, nakumbuka tulianza kwa njia ya mtandao, kwa njia ya Instagram, lakini bado walionyesha ile utayari wao wa kutaka kufanya kitu kwa mtoto wangu. Na Victoria Foundation ilifika hapa nyumbani ikatuona na mtoto na ikaahidi kwamba itatafuta shule na kina mimi pia niendelee kutafuta shule ya mtoto, lakini wao ndio wangeweza kumlipia kama ni ada, yani gharama zote, kwa sababu nakumbuka siku walisema, wakasema kuanzia leo Rehema ni mtoto wetu. Hesabu hivyo kwamba Rehema ni familia yetu. Sisi kama Victoria Foundation, Rehema ni sehemu ya familia yetu. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunapata shule kama ni kituo ili wewe mama uweze kutoka. Kwa hiyo tukatafuta shule, lakini mpaka dakika hii imeonekana kwamba shule, vituo vipo vya kusaidia watoto wa jinsi hii, lakini kwa umri wake Rehema bado ni mdogo. Kwa hiyo wanashauri au wenye shule zao, wenye vituo kwamba at least mtoto awe na miaka 5, 6, awe na uwezo wa kusema naomba chakula, awe na uwezo wa kuonyesha ishara mbalimbali za kwamba ana maumivu, anahitaji kitu fulani. Kwa mpaka dakika hii Victoria Foundation baada ya kuwa wameona sasa wao wanataka kufanya kwa ajili ya Rehema aende shule ili mama aweze kutoka, lakini bado pia kunaonekana kuna ugumu kwenye upande sasa wa sheria kwamba mtoto anapokelewaje shule. Kwa mpaka sasa hivi ambacho kinaendelea kwa upande wa Victoria Foundation, na napenda sana niwashukuru kiukweli, wameonyesha bado wanaendelea kuwa pamoja na mimi. Wanatamani nipate dada mzuri ambaye ataweza kukaa na mtoto na wako tayari kusupport kwenye upande wa mshahara wa dada. Siwezi kujua ni kwa muda gani, lakini wako tayari kusupport ili lengo tu Rehema awe kwenye mazingira salama.
Stellah anasema anazo nguvu na ana uwezo wa kufanya kazi, lakini kinachomkwamisha ni mtoto wake ambaye anahitaji matunzo ya karibu sana, na hii inamfanya ashindwe kufanya kazi na kumwacha mtoto nyumbani. Hata wakati anapojaribu kuwatafuta wadada wa kazi, anasema hawadumu kwa sababu mtoto wake anahitaji uangalizi wa karibu sana.
Kwa jinsi ambavyo niliendelea kuongea naye dada Vicky mwenyewe, wanasema kwamba itabidi sasa waangalie namna nyingine ya kusupport. Labda sasa mtoto apatiwe mtu ambaye kama ni msichana wa kazi, kwa sababu pia ikaonekana issue wasichana wanaoweza kulea mtoto huyu wanataka mishahara mikubwa, 100,000, 150,000, ili sasa yani kwamba atumie nguvu zake nyingi sana kwenye kumwangalia mtoto. Kwa hiyo sasa inaonekana mama anamlipaje. Kwa hiyo bado wako kwenye process ya kuona ni namna gani wao kama Victoria Foundation wanaweza wakafanya kwenye upande huo, lakini lengo kubwa sio mimi nipewe hela ya kula leo. Mimi nipate uwezo wa kutoka kwenda kutafuta.